Na mtazamaji, seneta wa Uasin Gishu Mheshimiwa Jackson Mandago pamoja na wenzake walioweza kushtakiwa kuhusiana na sakata la fedha na ufadhili wa masomo ya Finland pamoja na Canada watalala katika kizuizi cha polisi usiku wa leo, huku wakiendelea kusubiri kufikishwa mahakamani Alhamisi asubuhi. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde kwa moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, seneta huyo mapema leo hii aliweza kujiwasilisha katika kituo na afisi za ukurugenzi na upelelezi wa jinai mjini Nakuru. Hii ni baada ya seneta huyo kutolewa ombi ya kwamba lazima ataweza kukamatwa kutokana na kile kilichokuwa kikiendelea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, ila hakuweza kujifikisha na kuelekea kotini kwa ajili ya kusikiliza alichokuwa ameweza kuitiwa, huku maafisa wa polisi kumkamata tu saa chache baada ya kujiwasilisha katika afisi za DCI jijini Nakuru. Na mtazamaji, vile vile iweze kukumbukwa kwamba Mheshimiwa Rais William Ruto siku ya leo katika ziara yake katika waandamanaji na wafuasi wa serikali Kenya Kwanza waliokuwa wameweza kujitokeza waliweza kumwomba Mheshimiwa Rais William Ruto aweze kuzungumzia swala la Mandago linaloendelea katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii, huku Mheshimiwa Rais William Ruto akiweka wazi kwamba sheria itaweza kufuata mkono wake kwa ajili ya kutoa usawia kwa wananchi wa Kenya kutokana na kile kilichoweza kutokea. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media. Bye bye until the next video.